Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Hello mtazamaji wa Jibu News TV. Hapa niko katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Ukonga, kanisa ambalo linachungwa na mchungaji Spia Mwaipopo. Tutakwenda kuangalia ni nini ambacho kinaandalia hapa katika kanisa hili kwa siku hii ya leo. Mimi ni Samuel Thomas.
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kuna mtu anajiuliza hapa, kila nikiombewa havitokei vitu, mbona utasa unanisumbua? Sikia, nimekuja kukuambia hivi, ipo nguvu asubuhi ya leo itakayosababisha vitu vikubwa vitokee. Saidia kusema amina, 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 amina kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, nguvu ya kupokea ni kuitika. Wewe kaa tu hivyo hivyo. Shangaa. Lakini nakwambia nguvu ya kupokea ni kuitika. Na ukiitika Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itawezekanaje? Anaambiwa hivi, hii haihitaji biolojia sijui. Ni uweza toka juu. Utakuja juu yako, utakufunika. Tumeenda sawa. Alafu atazaliwa na jina kabisa akapewa. Maanake huyo ndio atakayewakomboa wanadamu. Maanake baba yetu wa kwanza Adamu alikosea, na alipokosea alihama akaenda kwenye nchi nyingine na kule akazaa. Ndio maana Rumi 3:23 anasema wote wamefanya dhambi. Maanake alipotoka kwenye himaya ya Mungu akaenda nje akazaa. Ndio maana asili ya mwili ni dhambi, asili ya roho ni uzima wa milele. Tunaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Yesu sasa ili aje, mwili unaandaliwa. Ndio maana kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 5 anasema dhabihu na sadaka hukutaka, lakini mwili uliniandalia. Maana alishatengenezewa roho ya Mungu. Mungu alikuwa ndani ya mwili akiupatanisha ulimwengu na yeye. Maana anakuja kutafuta kilichopotea. Sio ule ushirika. Unajua Yesu kazaliwa ili tuwe na ushirika na Mungu, tumwabudu na kumsifu. Ndio maana anapokuja sasa, anapozaliwa na anakwenda kuzaliwa mahali pachafu. Sikiliza, yeye ni Mungu 100%. Maandiko yanasema aliacha utukufu na enzi, hakuona kitu kile kuwa sawa na maana Mungu wake sio kitu, akakubali kuvaa mwili. Si kama unaelewa hiyo point. Akakubali kuvaa, yaani anakuja kulishughulikia tatizo lililotokea kwenye mwili ili mwili ushughulikiwe, roho ipone. Ndio maana akavaa mwili. Sijui kama unaelewa ninachosema. Akazaliwa ili anakuja sasa kurekebisha kosa la Adamu wa kwanza. Ndio maana Biblia inamuita Yesu ni Adamu wa ngapi? Wa pili. Na mtihani ambao Adamu ulimshinda, Yesu ulimkuta kwa namna tofauti. Yeye aliambiwa ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Maana yake shetani anaga uhakika, anatafuta uhakika kwetu. Mimi nakwambia shetani ajue baada ya hapo wewe utakuwa nani? Hajui. Tunamuinuaga shetani kajiinua, ile kazi imepotea, hamna. Anajiinua, anatokea wapi? Mwanaumangu hapo. Shetani hajui. Yaani mwenye siri ya wewe utakuwa nani baadaye ni Roho Mtakatifu peke yake. Unaweza ukawa katika hali fulani ngumu sana, na daktari anakuambia hapa mwanangu uchomoki. Na siku hizi madaktari wanashuhudia. Unajua wanashuhudia? Sasa hili tatizo umeshindwa, nenda kwa Mwamposa, kwa ndugu yake Mwafilombe, Mwaka Jojo, Mwaka Leli. Yaani wanafika mahali nao wamepekwa. Vijana mpo, mmefariki nyinyi. Nataka vijana, vijana tuinuke tuseme kweli ya Bwana. Twendeni tuwaambie ulimwengu ya kwamba yuko Roho Mtakatifu, yuko Roho Mtakatifu, yuko Roho Mtakatifu mwenye nguvu kuliko wote. Si sawa kukanyaga mafuta wala maji ya ubavuni wa Yesu. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ni kwa uwezo wa nguvu zake. Ndio maana nataka vijana, kanisa tujeo, ili twende tukaupindue ulimwengu.
Sana namwambia Mungu, kwa nini? Kwa nini? Mungu ananiambia mimi nipo, mimi nipo, wala sitaki kutetewa, najitetea mwenyewe. Katikati ya hao wachache naenda kujitukuza. Na Mungu aliniambia neno gumu, akaniambia TAG ninairudia, na akaniambia popote wasimama, waambie vijana, huu ni wakati wa kuvikwa nguvu na kwenda kuambia mataifa ya kwamba yuko tumaini. Nimekuja kuambia Watanzania, vitisho vitatokea, korona ipo sawa, lakini hatutaamini korona. Ayakaraba, wala usiogope, wala usiogope. Shetani atainua hofu, lakini katikati ya hofu Baba atasimama. Aliyetuvusha wakati ule anatuvusha na sasa, wala usiogope. Mwamini Bwana, shikamani na Bwana, funikeni na Roho Baba. Roho wafunike wa Tanzania, Roho ifunike nchi yetu, Roho ifunike. Ninaomba roho Takatifu aiatamie Tanzania. Tunaye Mungu mwenye uwezo wa kubadilisha vyovyote. Kumbukeni, kumbukeni hayati Magufuli alisema neno hili, pamoja kwamba yupo ugonjwa, lakini yuko Mungu awezaye kumaliza. Tusimwambie Mungu tatizo la Tanzania, twende tukaliambie tatizo la Tanzania, tunaye Mungu, tukaeleze ukuu wa Mungu wetu, maana uwezo wa kifalme, nguvu za aliye juu tunazo, na tuna kila sababu ya kuambia Watanzania. Nataka nimwambie hata rais wetu Samia Suluhu mpendwa, Tanzania itavuka salama, wala hakuna chochote kitakachotokea, maana mkono wa Bwana uko juu ya Watanzania, uko juu ya Watanzania. Na hii Baba kaniambia, liambie kanisa lisimame kwenye zamu, kama wasiposimama sitaiponya nchi. Mungu analiangalia kanisa, anakutazama wewe, mbona umenyamaza? Hofu imetanda, mauti imepandia dirishani. Wako wapi kina mama waombolezao? Wako wapi waombolezaji leo? Baba anawaita. Mungu akaniambia nguvu hawana, nguvu ya kuomba tena hawana. Nenda kawaambie, wachae nguvu yangu, hilo ni dogo, hilo ni dogo, litapotea. Na mimi nimekuja kuambia ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yuko hapa anatembea. Mimi sikuzuia hata alipokecho. Aliniambia nitakuwepo mwanangu. Na kila kwenda baba ananiambia waambie. Mungu alionyesha kitu kigumu sana. Sijawahi kufikiri na sikupanga hiki. Mungu alionyesha hali mbaya inakuja mbele Tanzania. Kuna ukame unakuja. Akaniambia watakaostahimili wenye nguvu yangu peke yake. Ni nguvu yangu peke yake. Kuna watu wanasaga meno kwa ajili ya nchi. Kanisa msiposimama, Mungu hayuko radhi na nyinyi. Mmekaa kuombea mambo yenu, lakini kuomba kwa habari ya nchi mmeacha. Watoto leo wanalawitiwa, watoto wetu leo wanalawitiwa, watoto wanapigwa. Jamani, nchi imefika pabaya. Na kama Mungu akupe macho ya roho uone, nchi imefika pabaya. Leo watoto wetu wanaoana wenyewe kwa wenyewe, tunazaa. Hapana, hapana. Mungu akaniambia wako wapi wamama waombolezao? Wako wapi wakina mama? Na mauti imepandia dirishani. Nikakumbuka ushuhuda kule Arusha. Wewe haiwezekani mama yako akuzae miezi 9 umkatekata vipande kama nyama, haiwezekani. Hiyo ni roho nyingine. Mungu atawadai sisi. Mungu atawadai. Amekuweka Tanzania kwa kusudi. Mbona hamuombi? Maombi, nguvu hamna. Ninamwomba Baba ile nguvu inasababisha vitu vikubwa vitokee leo ishuke. Mama unaumwa sawa, nimetoka Mtwara nimekuja hapa kwa ajili ya kuhubiri, lakini naamini neno moja, Mungu atakuvusha, wala sina namna. Kamshika mikono mama yangu, hawezi kusimama, anatetemeka. Ya iko nguvu itendayo kazi, wala usiogope. Inaongea jana na mama, ananiambia nimetembea Nimeenda kumuona mdogo wako airport, nimerudi. Mwanangu mimi mzima, nenda kamtumikie Bwana. Ni hiyo nguvu inayosababisha vitu vitokee, hiyo nguvu. Ndio maana Yesu ilimlazimu kwanza haje arekebishe kosa la Adamu. Na Yesu anapata mtihani ule ule, anaambiwa ikiwa we mwana wa Mungu, badili awe mawe yawe mkate. Na angebadili angemwambia kula. Akamwambia imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Alikuwa anaizungumzia nguvu inayosababisha vitu vitoke. Na ndio maana Yesu anafanya mchakato wa kutafuta kilichopotea. Akati anaendelea, anafika mahali sasa anamaliza, anaanza kumtambulisha Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia, nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine. Nazungumza Yohana 14:16 mpaka 17. Huyo msaidizi atakaa nanyi, atakuwa ndani yenu, atakaa na nyinyi. Alafu anamtaja ndiye Roho